Diamond nani? Diamond nani?
Uongo zambi. Diamond aje hapo? Sinaga shobo naye.
Akuja.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Diamond hapo anaona anachokifanya.
Mondi.
Mimi simuelewi yani kiufupi.
Mondi.
Simuelewi.
Baba lao.
Ah, hiyo simuelewi hata simuelewi hata kidogo yani, hata kidogo.
Nyange. Mtoto wa Tandale.
Nakwambiaje, awe Tandale, awe si Gongo la Mboto wapi, mimi sijamuelewa bado. Uongo zambi. Diamond aje hapo? Sinaga shobo naye.
Hauna shobo kabisa.
Shobo naye sinaga yani. Yule kwanza yule ana kitu chochote, ana maajabu yule. Ana maajabu gani? Yeye ana maajabu gani?
Hakuna Konde Boy wala nani.
Unajua maana ukuti?
Maana yake nini ukutikuti? Au inakuelimisha wewe nini maana ya ukutikuti?
Nini maana ukuti? Si cheketu cheketu si nini nini?
Anachukua
Ah, hiyo hakunaga hiyo.
Imba mziki.
Imba mziki unaoeleweka. Imba kitu ambacho kila mtu kabisa akikisikiliza kusema baba umeimba kitu.
Diamond na mangapi?
Eh?
Diamond na mangapi?
Wewe labda kidogo naweza nikamweka kama namba 5 kwangu mimi yani. Mimi ninapomuona kuna namba 5 yani.
Namba 5.
Lakini bakia wote huyu hamna kitu. Siwezi nikamweka namba 1. Simweke namba 1. Hata afanye nini? Hata afanye nini? Siwezi nikamkubali.
Bwana jamaa anasema kwamba hamuelewi mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Unaonaje?
Mimi kiukweli nisidanganye. Mimi namuunga mkono kwa sababu mwenyewe ni team Konde Boy.
Uko Konde Boy.
Hapo yani si naweza kwa nikaimba kidogo kinyimbo changu ukaelewa nampenda huyu jamaa vipi.
Hebu imba kidogo nyimbo ya Konde.
Remember mama Tommy, binadamu hawana wema, watakuchekeaga usoni, ukiwapa kisogo na kusema usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, jifanye ukumbuki uyaoni, ndo maandiko anavyosema.
Binadamu hao.
Unajua nampenda sana Konde Boy. Alafu mimi watu wanashindwa kutofautisha vitu kimoja. Mimi wananichanganya. Ukimzungumzia Diamond na Alikiba, Alikiba superstar, Diamond maarufu. Alikiba anajua mziki, ana majivuno, ana sifa. Lazima niwakubali. Diamond nani? Diamond ni mziki wanapotosha kwanza watoto. Miziki ya katika katika, miziki michafu. Sisi kiukweli hatuielewi. Sisi tunampenda sana Konde Boy, anabadilika, anaingia sehemu ambazo tunazitaka sisi. Akitaka turuke tunaruka, akiingia kwenye singeli tupo, akiingia kwenye hisia tupo. Ndio maana sisi tunamuelewa kiukweli.
Konde Boy.
Konde Boy.
Teacher.
Teacher.
Teacher Konde.
Namkubali sana yule mtu yani. Anaosema Konde Boy anavimba, mimi nakataa. Ila ni unajua msanii. Hakuna msanii ambaye anaweza kujishusha. Msanii lazima ajiweke sawa, ajiweke juu ili aonekane, lakini sio kwa kuvimba. Hiyo mimi nakataa. Siwezi kujua kila binadamu ana muonekano wake katika macho. Lakini kwa mimi binafsi simuoni anavimba. Nimetokea kumpenda.
Umuona anavimba.
Simuoni kuvimba.
Ukiangalia mwaka huu Harmonize aliachia ngoma yake ya kwanza kabisa mwezi wa kwanza inaitwa Mwaka Wangu. Alikuwa anamaanisha nini?
Unajua mtu anapotunga kitu chake kakitoa, huwezi kujua kaona nini mbele yake. Ameona bado Mwenyezi Mungu anazidi kumnyonyesha nyota. Kwa sababu ni msanii wa kwanza kutoka, tulikuwa tunajua Wasafi akitoka atachuja. Ila Mungu kamwambia huwezi kuchuja, nitakuweka kwenye mstari unaotaka wewe na utakaa. Na kweli kampambania Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile naamini Mwenyezi Mungu ndo kampa nguvu zile, na sisi tumpende, tumuinue awe juu. Kapambana kweli katoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumpandisha.
Walisema kwamba dogo atapotea huyu, kaondoka mikononi mwa Simba.
Amwambie yule sio Rich Mavoko, Rich Mavoko alitoka tu bla, yule ndio Konde. Hawezi kutoka kama Voko.
Yule ndio Konde.
Yule Konde Boy, yule sio Rich Mavoko, sema atoke achuje. Yaani yule ndio Konde, akitoka ananyooka.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Sio amemlipisha hela ngapi na katoa na maisha yameenda.
Milioni 600.
Na Mungu kamsaidia, anaenda kwenye show anamfanyia majungu lakini anaenda. Kwa hiyo azidi kupambana. Mnajua Diamond sio msanii mbaya, mzuri. Ila ile changamoto Diamond lazima azipate kwa sababu huwezi kujua maisha yalivyo. Diamond mziki anaujua. Ila anaposhindana na Harmonize huku kuna changamoto anazipata. Hajui kuwa watoto wao mbona wanakuja hivi, au sio? Kwa hiyo lazima mziki uwe vile.
Kwa hiyo kumbe Simba kama Simba anashindana na kijana huyu Makonde.
Unajua huwezi kujua wanashindana na Diamond. Ila sasa huwezi kujua ushindanaji wao. Wanaongea vizuri. Sisi tunaweza kusema hatujui, tunaweza tukawekea bifu, kumbe wenzako wakikutana wanakula chakula. Ushaelewa? Ila kila mtu ana upenzi wake kwa msanii. Mimi hapo upenzi wangu upo kwa Konde Boy, nisidanganye.
Yaani nisidanganye, ila alivyokuwa Wasafi nilikuwa naipenda Wasafi kutokana na yule jamaa. Ila Diamond si sasa hivi huwezi kumzungumza Diamond na Konde tofauti. Kila mtu ana lebo yake. Ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Ukisikia mtu anamzungumza Diamond na Konde anakosea kwa sababu kila mtu ana nani yake. Ukimzungumza Diamond kwa sasa hivi huwezi kumzungumza na Harmonize sababu Diamond ana lebo yake. Diamond sasa hivi sio Konde Boy sio Wasafi naamini. Mimi unaweza kujua Diamond Wasafi? Naomba umuulize labda Diamond Wasafi.
Harmonize mtoto wa nani? Harmonize mtoto wa nani? Yaani wewe umezaliwa na baba yako afu unamwambia tena sio baba yangu.
Ila sisi mashabiki ndio tunafanya tuone Diamond amchukie Konde Boy. Ila Konde Boy hana ubaya na yeye.
Eh? Ana ubaya kabisa.
Hana ubaya, ila mashabiki si ni washamba, tunawagombanisha, lakini kila mtu ana mtu wake anampenda kwenye nafsi. Naweza kuwa mimi Diamond soka namchukia. Kuna nyimbo ziko baadhi ya Kimba nazipenda. Zipo zingine sizipendi kutokana sio kila kitu nikakipenda chake. Ushaelewa?
Unachuja na wewe.
Naye anachuja, kuna mtu anakuja. Wapo Diamond Wasafi kibao wapo watu tunawapenda. Kuna mtu akiimba mtu kama Mbosso nasikia raha. Yaani na fly. Kuna mtu kama Rayvanny Lava Lava akimba na fly. Sio kama nawachukia, hata Diamond simchukii. Ila kila kitu kinaenda na nyimbo unavyoimba na upenzi. Ukiimba nyimbo mbovu, nikisikia kwa mwenzio nzuri lazima nimpende. Kwa hiyo usikiane ukachukia da, kumbe watu wananipendi hao wananipenda nikiimba hiki hamna. Mtu anapokuchukia unapata changamoto kwenye maisha.
Unaweza kuniambia maadui wa Harmonize wanatoka wapi? Wale maadui wa Harmonize wanatoka upande upi?
Maadui wa Harmonize kiukweli lazima watoke kushoto.
Kulia, kushoto?
Nadhani hata Harmonize ulimsikia alimba kushoto kulia. Alikuwa na maana. Kuna watu ambao wanakuja wanamdaka, anaweza kuchukua maneno huku akapeleka huku. Ushaelewa? Ndio vile wanakuwa wanawagombanisha, mara wanaimbiana nyimbo, mafumbo na maisha yanaenda.
Ni nani mchokozi mchokozi kwa mwenzake kati ya Harmonize na Diamond Platnumz?
Hapo baba pagumu, nisikudanganye.
Pagumu hapo.
Hapo siwezi kujua. Ila kwa mimi ninavyojua, wachokozi ni sisi mashabiki ambao tunawagombanisha kwenye mitandao na ushabiki, lakini sijamuona mchokozi bado, ila wachokozi ni sisi washabiki. Diamond na Harmonize mimi na hakika hawajagombana. Ila kwenye mziki lazima tuongelee ukweli. Mimi ukitoa nyimbo mbovu siwezi nikakusema nikakusifia. Nikisikia nyimbo nzuri kwa mwenzio lazima nimpende mwenzio. Ila wote nawapenda.
Bwana sasa hivi anajiita Bakhresa, ikoje? Bakhresa.
Ile Bakhresa akazungumzia maisha ya matajiri ambao unajua kuna watu wana hela anajionyesha. Mimi ninachompenda nisitake nidanganye. Mtu kama Alikiba hajionyeshi kuwa kana hela. Konde Boy hanaga sego za kusema mimi nina hela. Ila kuna wasanii ambao wanapenda kucomment sana mambo ya mitandaoni, mimi nina hela. Sasa ule kibinadamu ile ni mbaya. Kwa sababu mtu namna Mungu akija kuchukua pumzi yako, unakuwa unakufa kwa historia, sio kumbukumbu. Ogopa sana kufa kwa historia. Binadamu tunaomba uishi ufe kwa kumbukumbu. Yaani mtu akukumbuke. Unapokufa kwa historia unakuwa huna kumbukumbu wewe. Na mtu yani anaweza kuacha kaburi lako hadi likaoza. Ni hilo tu.
Unamuona wapi Harmonize kwenye game?
Yaani mimi ukizungumza sasa hivi kwa msanii wa Tanzania wa kwanza, labda nimpe mtu wa kwanza Harmonize. Labda nimweke namba 1.
Namba 1?
Namba 1 ama wewe Harmonize, kwa sababu ndio nampenda kwenye moyo wangu.
Harmonize. Namba 1.
Namba 1.
Kama na mashaka mashaka.
Hakuna, kuna watu wananiambiaga mimi Makonde, lakini mimi sio Makonde, mimi ni Mluguru asilia. Ushanielewa? Mimi Mluguru asilia, afu mimi mwana sanaa.
Naimba.
Mimi naimba nachekesha, yani mimi Mungu hajanijalia tu kunipa kipaji cha kukaa na wale wasanii wakubwa wakubwa kali.
Nipe kichekesho kimoja. Nipe kichekesho kimoja.
Akuja. Unajua kuna watu na vlog inatosha. Kuna watu watanimaindi sana. Maisha tu.
Maisha tu.
Maisha tu. Alafu msalimie mwanangu Tini White, namkubali sana, mwambie niangalie. Hawanioni lingo, hawanioni, one maisha tu. Haya yote ni maisha. Ila natamani we juu, ila sijapata zali. Ila naamini Mwenyezi Mungu ipo siku atanyoshea. Diamond nani? Diamond nani?
Uongo zambi. Diamond aje hapo? Sinaga shobo naye.
Akuja.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.